E bana, kesho mida kama hii kuna watu watakuwa wamenuna na wengine wanacheka. Watakaonuna shauri zao na watakaocheka hongera kwao. Nazungumzia nini hapa? Nazungumzia nusu fainali ya pili ya kombe la shirikisho la Azam Sports ni Simba na Yanga. Na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani, mimi naitwa Ahmed Ally na moja kwa moja tuiangazie mechi hii ya kibabe kabisa ya watani wa jadi. Nusu fainali ya pili ya kombe la shirikisho la Azam Sports itachezwa kesho Jumapili kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ikizikutanisha Simba na Yanga. Mwandishi wetu Crispin Malangu ametembelea uwanja wa Taifa kutazama maandalizi ya mchezo huo.
Tupo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ambapo ndipo kutatumika kwa mtanange mzito wa nusu fainali ya pili baina ya watani wa jadi Simba na Yanga. Na mara hii ili kujua hali ya uwanja wenyewe tunazungumza moja kwa moja na meneja wa uwanja huu, tumemkuta hapa Msajigwa Gordon. Pengine utuambie hali ikoje kuelekea mechi hiyo?
Kwa mchezo wa kesho tutachukua ama uwanja utaingiza nusu tu ya uwezo wa uwanja, kwa maana hiyo watu 30,000. Sasa hiyo inatoa mwanya kwa maana ya kwamba watu kukaa kwa space, kukaa kwa tahadhari, kuruka kiti kimoja ama viwili and then ndio mtu mkae baina ya mtu na mtu. Kwa hiyo tunafuata hizo taratibu ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Michezo. Kwa hiyo kwa kujali wananchi, kwa kujali afya zao, tumeamua ni bora mapato yasiwe mengi kihivyo, lakini watu afya zao ziwe za msingi, na ndio maana tumeamua tuingize idadi hiyo ya watu.
Pale milangoni mmejali idadi ya vifaa vya kunawia, sanitizers, sabuni na pamoja na maji ya kutiririka.
Ya, nafikiri kwenye viwanja vingi ukitembelea, nafikiri huu ndio uwanja ambao of course kwa sababu pia ni mkubwa, lakini ndio una miundombinu mingi ya miundombinu mingi ya kunawia. Ukiangalia kwenye mageti yetu tuna matanki ya lita 1000 1000, kila geti matanki mawili ambayo tuna imani kwa idadi hiyo ya watu ambayo wataingia kesho itawatosheleza.
Naam, huyo ni meneja wa uwanja, lakini kabla sijaondoka kwenda kwa wale ambao watasababisha wewe ulioko nyumbani uweze kuutazama mchezo huu wakiwa wameanza maandalizi tangu jana na leo hii wakiendelea na maandalizi ya mwisho mwisho na kuonesha pichi ilivyo. Kwa mbali unamuona mtu anayefyeka kule, wanatengeneza draft, punda milia fulani na draft inatengenezwa hapa, na kusiwe na kisingizio, maana dakika 90 zitapigwa hapa, pengine labda itatokea dakika 120 ama mikwaju ya penalty, lakini tutaona kandanda safi. Uwanja ni rafiki kabisa kwa ajili ya kupiga zile snake pass wanavyoziita wenyewe timu hizi mbili, wanakwambia kampa kampa tena, na wengine wanasema wanapiga ile total football wanapiga katika uwanja huu. Pichi iko sawa sawa kama hivyo, unaona magoli yameandaliwa vizuri na tayari, kwa sababu mechi inaanza jioni, baadhi ya taa zimeanza kutestiwa kuona kwamba kesho kusiwe na tatizo lolote katika masuala mazima ya kupata mwanga wa kutosha, ili hata mpira unaopigwa juu, unaotembea chini, hata sindano uweze kuiokota katika eneo hili la uwanja. Na hivi sasa twende tuwaone wenzetu ambao wanafanya production ya kuonyesha mtanange huu.
Kama mnavyoona hapa ndio tuko kwenye maandalizi kwa ajili ya kesho hiyo. Sijui atafungwa nani, lakini njoo nimuone mambo, sababu sisi ndio tunaandaa hapa, kila kitu kiko fresh, then
Mtazamaji aliyeko nyumbani atarajie nini pengine?
Tarajie kitu, sisi tunajua kila kitu kwetu bora, kwa hiyo atarajie kitu bora kabisa. Picha ngavu, full HD.
Ukiangalia kwa hali ilivyo, changamoto gani ambayo mnakutana nayo kwa hivi sasa, kwa sababu naona mmeamua kuanza mapema tangu jana na hii leo ikiwa ni siku moja kuelekea mchezo wenyewe?
Kwa changamoto hakuna, kila kitu kiko sawa, ni maandalizi tu mapema, kwa sababu unavyoandaa mapema kila kitu kinakuwa vizuri zaidi. Kesho unakuwa una uhakika kwa kitu unachoenda kufanya.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, hao ni wenzetu ambao wanashughulika na masuala mazima ya kuhakikisha wewe mtazamaji ulioko nyumbani matangazo haya yanakufikia moja kwa moja katika picha ngavu kama walivyosema wao. Hii yote kuhakikisha unapata burudani ya kutosha kuhusiana na mtanange huu unaosubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa soka, si Tanzania peke yake bali Afrika nzima. Wote wanasubiri, Afrika Mashariki wanasubiri kuona mtanange huu wa kihistoria. Kutoka hapa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ni mwana michezo wako Crispin Malangu Auli, Azam Sports.
Asante Crispin Marango Hauli kwa taarifa hiyo ikituonyesha machinjio ambayo yatatumika kesho kwenye mechi hii ya Simba na Yanga. Bodi ya Ligi Tanzania Bara TPLB imesema maandalizi yote kuelekea mchezo huo wa watani wa jadi yamekamilika na kuwataka watazamaji watakaojitokeza uwanjani kufuata maelekezo yaliyopo.
Jana tulikuwa na kikao cha kamati ya ulinzi na usalama cha uwanja wa Taifa kujielekeza na kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaona tukio zuri kama ambavyo tulivyokuwa na tukio zuri katika mchezo wa Simba na Yanga uliopita. Lakini leo pia hapa mmeweza kuona kwamba kulikuwa na pre-match meeting kwa maana ya kikao cha maandalizi ya mechi kabla ya mchezo wenyewe huo wa kesho. Unaweza ukaona timu zote mbili zimefika kwa wakati, zimefika kwa idadi ya watu ambao wanahitajika kuwa katika hicho kikao. Lakini unaweza ukaona leo tena rasmi saa 4 tumeanza kuuza tiketi za mchezo huo. Kama tulivyosema jana ni kwamba tiketi tutaanza kuuza leo, na pale katika uwanja wa Taifa kutakuwa hakuna kituo cha kuuza tiketi zaidi ya vile vituo vya pembeni, kama ambavyo tulijielekeza kwamba kutakuwa na kituo huku Duse, kutakuwa na kituo kwenye manispaa ya Temeke, lakini kutakuwa na kituo katika ile njia kubwa ya Mandela Road.
Kocha wa Biashara United Francis Baraza Mkenya huyu amesema mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Simba na Yanga utakuwa mgumu, lakini timu dhaifu inaweza kufanya vizuri.
Mechi ya nusu fainali ya kombe la Azam itachezwa kesho, na kwa malengo yangu nafikiri mimi kama kochi mkuu wa Biashara naangalia na manake ni dabi, naangalia mechi zote za dabi na kuwa na upinzani, na huwezi tabiri kuwa kuna hii itashinda ama itashindwa. Mujuaga timu yote ile na kuwa fomu katika dabi zote. Nimecheza dabi za Kenya, nimeona, nimeangalia dabi zote. Ukiangalia ulimwengu mzima dabi zote zinakuwa timu yote ile iko juu katika ligi, wapatana na timu dabi ambayo iko chini, unapata timu ya chini huwa mostly najitahidi sana, na unapata katika miaka yote nimeangalia dabi zote, ile timu iko chini huwa ina upato ukubwa wa kushinda mechi. So hapo ukiangalia upato naangalia nampatia Yanga, lakini ukiangalia pia kimchezo ni Simba wanacheza mpira mzuri, ila always me believe kuwa dabi always timu iliyo chini huwa inapata ushindi.
Na sasa tutazame tambo za watani hawa wa jadi ambao mkuu wa wilaya ya Hanang Joseph Mkirikiti ambaye ni shabiki wa kutupwa wa Simba Sports amesema mchezo wa kesho ameipana kumradhi lo. Joseph Mkirikiti ameipa nafasi Yanga kufanya vizuri kwenye mchezo huu akidai wanajua jinsi ya kuikabili Simba.
Kwa sisi tunaojua futboli tunasema Simba atapata goli, lakini Yanga atapata magoli. Yakitokea magoli matatu kwa upande wa Yanga, maanake mawili anaweza kufungwa na Molinga na la tatu likafungwa na Mrisho Ngassa.
Simba ndo majembe, ndo baba wa Tanzania hii kwenye vilabu vya Tanzania, umeelewa? Kwa hiyo sasa ina maana tu niseme kwa kifupi kwamba Jumapili ndo watatambua Yanga kwamba Simba ni kweli ni timu ya pekee katika Tanzania, umeelewa? Na nikwambie tu na kukuhakikishia kwamba Simba uwezo ulionao kwa sasa hakuna klabu yoyote kwa Tanzania inayoweza kutufikia, sawa sawa. Alafu wasitake kujitapa sana Yanga kwa goli lile walilotufunga wakati ule, umeelewa? Yaani niseme tu ni kama tuliponyoka kwa bahati mbaya, lakini haina maana kwamba sisi hatuna uwezo wa kuwatundika vya kutosha Yanga.
Kwa mechi ya Yanga na Simba, ukiwa kama mshabiki au mpenzi wa mpira ambaye unapenda maendeleo ya mpira, usiwe mshabiki ule wa kupitiliza. Unaona? Kuwa mshabiki wa taratibu, kwa sababu ile mechi haitabiriki.
Kwa upande wake mbunge wa Singida Mashariki Miraji Mtaturu ambaye pia ni shabiki wa kulialia wa Simba ametamba kuwa timu yake itapata ushindi mnono dhidi ya Yanga katika mchezo huo wa kesho.
Timu ikishakuwa imebeba ukombe au imeongoza kwa ligi kwa muda mrefu ndio timu bora. Timu bora kwa sababu kwanza usajili wake ni mzuri, Lakini pili ni kwamba wachezaji wake wana ari kubwa, lakini management ya Simba Sports Club huwezi kufananisha na management ya timu yoyote hapa nchini. Kwa hiyo nataka niwahakikishie tu kwamba Watanzania kwamba siku ya Jumapili tunakwenda kumfunga Yanga ili kuendelea kusherehekea vizuri ubingwa wetu ili usitiwe doa, na naamini kabisa hayo maneno yataenda kuonekana siku ya tutakapokutana siku ya Jumapili.
Bana, kule mkoani Kigoma kuna utaratibu wao wa kitofauti kabisa, ambapo ni utaratibu wa kunyoana vipara na kununuliana chakula kwa yule ambaye atakuwa amefungwa. Sasa kesho itakuwaje? Hebu tukaungane na mwenzetu Jacob Ruviro atuambie tu viwembe vimeandaliwa kwa ajili ya kumpiga mtu kipara.
Na Yanga mara mbili.
Akikosa kushinda tarehe 12, basi sheria yake itakuwa kile kikombe kama jinsi kilivyokuja kwenye roli, basi na ndivyo itavyokuwa, ataingiza ndani klabu yani klabuni kwake na pikipiki.
11 yule yule aliyewaua.
Wingu hili lina usawa wa Kibirizi katika manispaa ya Kigoma Ujiji, eneo maarufu kwa mashabiki kunyoana vipara na kulishana chakula. Kumbukumbu ya mwisho ilikuwa ni Simba kunyolewa na kulishwa ikiwa ni tarehe 8. Je, wanazungumziaje mechi hii inayofuata?
Watu wa Simba, ndio, iweni na amani kwamba kesho lazima tushinde.
Simba ni wataalamu kisoka ndani ya nchi hii.
Haya, dakika 90 au vyovyote katika mpambano huo zitawarejesha katika aidha furaha nyingine au huzuni nyingine kati ya watakaonyolewa na kulishwa au kulisha na kuwanyoa. Hiyo ndio Kibirizi na Buzebazeba katika soka la Bongo, hasa Simba na Yanga. Mimi ni Jacobo Ezekiel Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Sisi tunawajua wote.
Mashabiki wa Simba na Yanga hao huko Kibirizi mkoani Kigoma. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally, tutarejea. Ndiyo, tumerejea tena. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, na sasa tukaitazame nusu fainali ya kwanza ambayo imechezwa hii leo huko mkoani Tanga, ambapo timu ya soka ya Namungo ya mkoani Lindi imekuwa timu ya kwanza kutinga fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya hii leo kuifunga Sahare All Stars bao 1-0 katika nusu fainali ya kwanza ya michuano hiyo iliyochezwa kwenye uwanja wa Mkwakwani huko mkoani Tanga. Mariam Shedafa alikuwa shuhuda wa mchezo huo.
Dakika 90 za mtanange wa nusu fainali ya FA umemalizika hapa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani, ambapo Namungo wamefanikiwa kwenda fainali na Sahare All Stars wametolewa kwenye mashindano haya.
Kipindi cha kwanza cha mtanange huo timu zote zimecheza kwa kujituma na kufanya mabadiliko, lakini mpaka zinakwenda kupumzika hakuna ambaye ameona lango la mwenzake. Kipindi cha pili timu zote zimeingia na ari kubwa ya kusonga mbele kwenye fainali ya mashindano hayo, na ndipo Namungo ikaingiza nyavuni bao la kwanza na la ushindi kunako dakika ya 80 kupitia kwa mchezaji wake Charles Edward Manyama.
Abeid kaiweka imefika kwenye lango la Sahare, anakwenda kucheza mlinda mlango, anapoteza nafasi, anaweka kambani, bao la kwanza Namungo wanakwenda kuweka kambani, mlinzi wa kushoto Edward Manyama akiwa anasema kama sielewi hivi.
Baada ya kumalizika kwa mtanange huo, tumezungumza na makocha wa pande zote mbili.
Hakuna majeruhi, hakuna vita, hakuna ugomvi. Niseme tu kwamba ni kweli matarajio yetu ilikuwa ni kutinga fainali, lakini Mungu humpa mtakaye. Tumefanya kosa moja na kweli wameweza kulitumia, basi kwamba wao ndio wamekuwa mabingwa kwenye mchezo huu.
Kosa dogo tu, sekunde moja tu, usipokuwa makini mwenzako anaweza akakuhukumu.
Ni kusubiri kuona. Mwenyezi Mungu tunamshukuru kuona tunafika finali. Basi acha tuweze, na cha muhimu hivi ni kujitahidi tuone kama tutaweza hata ku maintain sasa, kuhakikisha kama ile nafasi ya wanne tunabaki, kwa hiyo tunajitayarisha finali.
Baadhi ya viongozi wa Namungo na Sahare pamoja na mashabiki nao wakazungumzia mtanange huo.
Tulikutana na Sahare leo na tulitegemea kwamba mchezo utakuwa mwepesi, lakini hapana. Kama wametusurprise, mchezo ulikuwa ni mgumu sana, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kusonga mbele, tumeweza kuingia finali.
Yote kwa yote, vijana wamecheza vizuri, timu yetu imecheza vizuri kuliko Namungo. Namungo ni timu nzuri, lakini kwa Sahare leo Hawakuonekana kabisa.
Kwa namna walivyoshiriki kwenye haya mashindano, lakini pia wameonyesha ukomavu. Mimi naamini kabisa Sahare wana uwezo hata wa kucheza Premier League, na imetudhihirishia hapa kwamba Namungo FC wao wako katika Premier League, lakini walivyohangaishwa, walivyopelekwa mpese mpese, walivyopelekwa puta na vijana wa Sahare All Star. Kwa hiyo mimi nashukuru kwanza kwa vijana namna walivyojituma, lakini vile vile pia kwa namna walivyoonyesha kwamba mpira wanaujua.
Kiu ya mashabiki wengi wa soka hapa nchini ni kutaka kujua kwamba hapo kesho nani kati ya Simba na Yanga watakabiliana na Namungo kwenye fainali. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Haya, Sahare huyo akiwa ametangulia fainali, ambapo mkoani Lindi sasa ni furaha tupu kutokana na Namungo FC kutinga fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Mashabiki wa Namungo wanaamini wanaweza kutoa ubingwa wa michuano hiyo.
Ukifuatilia mpira wa Tanzania, 90% chimbuko lilikuwa Lindi. Unaona eh? Tulitoa wachezaji mbalimbali ambao Lindi wametoka katika mpira wa Tanzania. Na tumeweza kutoa maforward wa kina Ildefonso Mlima, ukichukulia kina Mohamed Mkandinga, kina Chuma, kina Mwajimuki. Kwa hiyo Lindi mpira si kitu kigeni kwetu sisi. Kwa hiyo imani tunaweza tukaingia kwenye mashindano ya kuwakilisha taifa na tukaweza kufanya vizuri.
Ubora wao ambao wanauonesha tumeuona. Kwa hiyo leo hii wakichukua ubingwa wa Azam Federation Cup ni kitu cha kawaida sana.
Kipa aache michezo ya utoto, awe makini, asipende sana kupoteza muda usiokuwa na sababu. Ile nalo linagharimu katika timu.
Nikwambie kitu kimoja kwamba mashabiki na Namungo kwa maana ya timu wanaombea Simba ishinde mchezo wa kesho, kwa sababu akishinda Simba fainali ni Simba na Namungo, na automatic hata Namungo akifungwa kwenye fainali tayari anapata tiketi ya kuwakilisha nchi kwenye michuano ya Afrika. Na leo hii tumepata mgeni mpya kwenye ligi kuu ya Vodacom ambaye ni timu ya Dodoma. Timu ya soka ya Dodoma Jiji FC rasmi imepanda daraja kutoka ligi daraja la kwanza baada ya hii leo kuifunga Iringa United mabao 2-0, na sasa itashiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara msimu ujao. Pascal Kabombe ana taarifa kutoka Dodoma.
Pambano limemalizika ligi daraja la kwanza, mchezo kati ya Dodoma Jiji Football Club dhidi ya Iringa United, ambao kwa kufungwa huko Iringa United wanashuka daraja, lakini kwa ushindi huo wa Dodoma Jiji FC moja kwa moja wanapanda ligi kuu ya Vodacom katika msimu wa 2020-21. Tumepata nafasi ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili pamoja na mkurugenzi wa jiji.
Kikubwa tumeingia ligi kuu, tutafanya maboresho kwenye baadhi ya wachezaji, lakini tungeweza kusema kikubwa zaidi, asilimia kubwa tutakuwa nao kwa sababu tuna wachezaji wengi wenye experience. Kwa hiyo ningewaomba wananchi wa mkoa wa Dodoma waisapoti timu yao kwa hali na mali.
Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa nzuri, tumecheza na timu nzuri kama mlivyoona. Mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa ina ufundi, ina nguvu, mechi ilikuwa kila kitu, ilikuwa mechi nzuri.
Akija Simba tunapiga, Yanga tunapiga. Ligi kuu ni kutoe hofu na nishukuru Azam TV. Niwaambie kwamba wananchi wote wa Dodoma kwamba tumejipanga vizuri, tutafanya usajili mzuri na wachezaji tulionao wazuri. Tutaongezea nguvu kubwa kwa wachezaji tulionao na tutaongeza uwekezaji kwenye mpira. Mpira ni uwekezaji. Jiji la Dodoma tumewekeza, leo hatimaye tumezaa matunda.
Upande wa mbunge wa Dodoma mjini Anthony Mavunde, yeye ameelezea furaha yake namna alivyopokea ushindi wa leo hii.
Kwa kweli leo na furaha kubwa sana kwa sababu Dodoma ni makao makuu na tulikuwa tunategemea sana kupata timu ya ligi kuu, na leo timu yetu imefanya vizuri, tumepanda, ni furaha kubwa sana. Na hii timu naamini kabisa itakwenda kufanya vizuri kwa sababu hapa ni makao makuu. Imani yangu ni kwamba wananchi wa Dodoma wataiunga mkono timu yetu.
Mashabiki wa Simba na Yanga mkoani Ruvuma, Lindi, na wao hawakuwa nyuma kuonyesha hisia zao kuelekea mchezo huo watani wa jadi.
Msemaji wao wa Yanga wanasemaga I love you Yanga, yule kesho kazi anayo. Kesho tatafuta cha kusema.
Tuna kikosi imara kinacheza kufuatana na mtaalamu wa kocha mwenyewe alivyowafundisha. Sasa tucheze kumtegemea mchezaji mmoja.
Watavunja viti tena kwa sababu watakaopigiwa sivyo watakaotegemea.
Unasikia ile habari ya kung'oa viti, habari ya historia haipo.
Ile historia ujima. Sasa hivi Simba wewe unakaa huku inacheza huku na huku unacheka unapata raha.
Chama niche achama niche mwana jwa nchilanga, chama niche mwana jwa nchilanga, kesho ndo anajulikana.
Tantalila zimekuwa nyingi. Kwa siku ya kesho, haki ya Mungu, iwe jua iwe usiku, tuende chooni tusiende, tule tusile, Yanga anakufa, atake asitake, na atakufa mbili.
Mchezo kesho tayari umeshaisha kwa sababu funguo ya Yanga ninayo mimi. Na mimi funguo ya Yanga ninayo mimi. Ndio nina funguo ambayo tayari nimeshaifunga kufuli.
Sisi Morrison alikuwa karantini, si wenyewe tunajua tulimwekeza. Wayao wanasemaga ambiko ile tuliwekeza.
Napenda navyocheza tano nyoni, napenda navyopambana sita Mkude, napenda navyokimbiza saba Kichuya.
Sisi ni moja tu. Moja tu. Cha nguruwe kimoja, toto 12.
Jamani, Simba analia. Simba analia. Manara usilie.
Umempiga mnyama ukamkosa kosa, amejeruhiwa. Kesho kesho huyo mnyama ukutane naye atakuacha?
Hawezi kuacha. Hatuwezi tukamchungulia mke wewe, mke wako utamchungulia bafuni? Utafuta kitu gani?
Vitu vya ziada.
Vitu vya ziada tulambaziana chumbani.
Simba na Yanga hiyo raha tupu. Oh, analia. Bana, twende Moshi, hebu tukaungane na mwenzetu Enos Masanja, naye amezungumza na mashabiki wa Simba na Yanga huku watuambie na wenyewe wanasemaje kuelekea kwenye mechi hii.
Kwa timu hadi kwa mechi ya kesho, wala Simba wasiulize. Kwa sababu gani? Ule kiboko yao yuko uwanjani ambaye ni Morrison.
Unajua dabi ya Kariakoo haiangalii sana mambo makubwa kama ambapo watu wanafikiri, watu wanacheza, si watu wana fedha. Sisi tunajua namna ya kumkamata Simba na tunajua pa kumkamata. Yanga ya leo iko vizuri kuliko Yanga iliyompiga Simba bao moja.
Ule utatu mtakatifu pale katikati. Francis Kahata, Miquissone, Chama, nani wa kutuzuia?
Yanga kesho wachomoa kitaifa. Nazungumza hivi nikijiamini kwamba naamini Simba, naamini wachezaji wangu.
Kitu ninamfanya si nikata mkia ule, mimi nataka nikamate ile koo niliye naye. Na pilau kesho mama Egi apike pilau kwa sababu nyama nashuka nayo.
Ile itakuwa si dabi ya kisasi tu, itakuwa dabi ya kumwadabisha aliyetusumbua siku chache zilizopita ili tumuonyeshe kwamba sisi ndio mabingwa.
Bwana, tumefikia tamati ya mshike mshike viwanjani kwa siku ya leo. Kesho ndo kesho. Cha kufanya tu ni kwamba lipia kingamuzi chako mapema ili uweze kushuhudia mtanange huu ambapo matangazo yake yataanzia mbashara kuanzia asubuhi saa 1 mpaka muda wa mechi na baada ya mechi. Matukio na matokeo ya zamani ya timu hizi mbili utazipata kuanzia muda huo mpaka muda wa mechi. Mimi naitwa Ahmed Ally, tukutane kesho kwenye Azam Sports 2, burudani ya nguvu hii, Simba na Yanga. Usiku mwema.